Fukuza usingizi, mfukuze Eutiko, fukuza usingizi, mfukuze Eutiko. Tuko kwenye ibada, tumeingia kwa ibada, tusikubali usingizi ukatusumbua. Shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Eutiko we Eutiko, mbona unaniudhi Eutiko? Watu wa Mungu na watatiza, wengine kwenye ibada wanasinzia. Eutiko we Eutiko, mbona unaniudhi Eutiko? Watu wa Mungu na watatiza, wengine kwenye ibada wanasinzia. Nimeingia kwenye ibada, Eutiko kambali nami, uchovu na maumivu niondoke mwilini mwangu, nimwimbie Mungu wangu, nisikilize neno lake. Eutiko sikutaki, ondoka na usingizi, usingizi niondoke mbele yangu, usingizi niondoke mbele yangu. We Eutiko, we Eutiko, mbona unaniudhi Eutiko? Watu wa Mungu na watatiza, wengine kwenye ibada wanasinzia. Eutiko we Eutiko, mbona unaniudhi Eutiko? Watu wa Mungu na watatiza, wengine kwenye ibada wanasinzia. Tunaona athari ambazo zilitokea wakati Eutiko alipokuwa kwa ibada na anasinzia. Biblia inasema kwamba alikuwa katika orofa ya tatu, lakini alianguka na mambo yaliharibika. Mwanangu, usisinzie katika ibada, maana shetani anataka kukoroga usipate neno la Mungu. Sikiliza kwa makini, nikupe ujanja kumshinda Eutiko. Sikiliza kwa makini, nikupe ujanja kumshinda Eutiko. Ukiketi kwa ibada kwa muda mrefu, simama wewe, unyoshe viungo vyako. Simama wewe, ujinyoshe mwili wako. Unapohisi usingizi unaanza kukunyemelea, simama wewe, unyoshe viungo vyako. Simama wewe, ujinyoshe mwili wako. Unapoomba ili ulale, mara wahisi usingizi, simama wewe, unyoshe viungo vyako. Simama wewe, ujinyoshe mwili wako. Huku moyoni ukimkata shetani wa kuleta usingizi, pepo shindwa katika jina la Yesu. Pepo shindwa katika jina la Yesu. Niache huru mimi nisikilize ibada, niache huru mimi nifuatilie ibada. We pepo umeshindwa, pepo, pepo la kuleta usingizi pamoja na mawazo, toka, umeshindwa we pepo, toka. Eutiko we Eutiko, mbona unaniudhi Eutiko? Watu wa Mungu na watatiza, wengine kwenye ibada wanasinzia. Eutiko we Eutiko, mbona unaniudhi Eutiko? Watu wa Mungu na watatiza, wengine kwenye ibada wanasinzia.